Niombe sana akina mama wenzangu, wanapokuwa jamii au viongozi wakisema mmomonyoko wa maadili, mimi huwa najiuliza, mwalimu wa kwanza nyumbani ni mama. Hebu tujiulize, turejee mafundisho yetu nyumbani. Je, sisi wenyewe ni walimu wazuri? Ukitaka mtoto wako awe Muislamu mzuri, Uislamu huo mzuri atauiga kutoka wapi? Kutoka kwako. Kila unachokifanya, kama alivyosema shehe wetu kwenye malezi kwamba unachokiona leo kimeandaliwa. Maana yake inawezekana hicho kilichopo ni photocopy ya kile ulivyo wewe. Kwa wakati mwingine tunastaajabu, kwa nini ulikuwa hivi? Inawezekana ulikuwa hivyo. Niwaombe sana ndugu zangu, sisi umma Muhammad alaihi wasallam tunategemewa sana dunia hii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunategemewa kwa tabia njema, tunategemewa kwa sifa njema, tunategemewa kwa kila jambo zuri, kwa sababu dini yetu ina maelekezo ambayo ni maelekezo ya salama ya kila jambo zuri limeelekezwa ndani ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo dunia nzima inatuangalia sisi. Kwa hiyo tukiona mmomonyoko wa maadili kwenye dunia, tujiulize sisi Waislamu ndio tunaozalisha hivyo. Maana yake hata wale wengine ambao ni maswala wanaiga kutoka kwetu. Hata unaweza kuona mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya wenzetu ambao sio Waislamu anatamani kuwa Muislamu mwezi wa Ramadhani. Ni kwa sababu gani? Tunamvutia. Hebu tuwavutie miezi yote 12, sio mwezi mmoja tu wa Ramadhani, ndugu zangu. Na mwezi wa Ramadhani ndio chuo. Hebu tuhitimu chuo hiki tukaendelea kufanya vizuri, kwamba kila mwaka tunakwenda chuoni, kila mwaka tunakwenda darasa la mwezi mzima tuhitimu. Sio mwezi ukiisha wa darasa basi tarawehe na visomo vyote tunaviacha, msikiti unabaki wa Sheikh Rajabu na wenzake peke yake. Tumsalie Mtume ndugu zangu,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kwa sababu muda umeshakwenda sana. Niendelee kuwahakikishia viongozi wenzangu, hasa viongozi wa taasisi za JAI na viongozi wa BAKWATA, sisi kama mkoa, taasisi yoyote ambayo iko tayari kufanya shughuli za kijamii, ili mradi tumefuata sheria, kanuni na taratibu za nchi hii, tutaipokea kwa mikono miwili. Najua JAI wanatamani kufika mkoa mzima wa Dodoma. Hata hivyo wanachokifanya kwenye hospitali ya mkoa ni kitu kidogo sana. Tunatamani JAI hii ifike maeneo mbalimbali, ili tabia hizi nzuri tuzieneze maeneo mbalimbali, tuweze kulingania dini yetu.
Naam.
Bado kwenye mkoa wa Dodoma Uislamu bado uko chini kidogo. Tutumie taasisi hizi, tutumie sisi tulioko hapa kuhakikisha kwamba Uislamu na tabia njema zote ambazo tumeaswa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwenye kitabu chetu kitukufu, basi na wenzetu wengine waweze kupata neema hizi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ndugu zangu, baada ya kusema haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.